Karibu ndugu watazamaji, niliyopo hapo mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Siku ya leo tunaendelea na mazungumzo yetu na kuelimishana kuhusu mambo ya matibabu. Kama nilivyowaelekeza hapo awali, tunatibu mambo ya kiroho, mambo ya kimwili, hata pia mambo ya kiakili. Kwa hiyo tuendelee kusikilizana na kufuatilia hii chaneli yetu na hii familia yetu ya Dr. Chikalamoto ili tuendelee kupata elimu mbalimbali. Siku ya leo ningependa tuweze tukazungumzia kuhusu ndoto. Ukiota ndoto ya namna hii itakupa ishara gani? Mambo ya kindoto ni mambo ya ulimwengu wa ndoto, kama nilivyokuelekeza toka hapo awali kwamba ukishaota ndoto, kuna ndoto ambazo unaletewa taarifa ambazo unaletewa taarifa na malaika, kuna ndoto ambazo unaletewa taarifa na mizimu, na kuna ndoto unaweza ukaletewa taarifa na majini. Sasa hizi ndoto zote ni ndoto ambazo zina tafsiri mbalimbali. Kwa hiyo kama huna karama za kuweza kutafsiri hizi ndoto, inakuwa ni vigumu sana kuweza kujua hii ndoto iliyokuja ina ishara gani, inanitaka nifanye nini, inanipa tahadhari gani? Kwa sababu ndoto huwa zinakuja na tahadhari na elimu. Zote ni kutegemeana na wewe unaipokea vipi, umeiota hiyo ndoto katika engo gani. Kwa hiyo ili upate tafsiri ya hizo ndoto moja kwa moja unaweza ukawasiliana na mimi Dr. Chikalamoto nikakupa maana ya hizo ndoto. Sasa siku ya leo hebu niwaelezee hii ndoto moja. Ndoto, ukiota ndoto hii ujue kwamba umerogwa. Yaani ndoto inayokuelezeni ni ndoto ambayo inakuwa na ishara mbaya ambayo lazima uitafutie ufafanuzi. Jambo la kwanza utakalokuwa umeota, kwa mfano umeota unatembea, ukawa unatembea labda uko sehemu unayoijua ambako labda kijijini kwenu au sehemu yoyote. So ingine tunajua kwamba bahari huwa haikauki. Bahari huwa haikauki, muda wote bahari ipo. Sana sana ni kupwa na kujaa, yani maji kutoka na kuingia. Lakini wewe umeota ndoto unakuta umeenda baharini, umekuta bahari imekauka, unakuta bahari ni kavu kabisa. Jua hiyo ni ishara ya kwamba wewe umepigwa. Ina maana kwamba wewe unaenda kwenye changamoto kubwa. Ina maana kwamba zile riziki ulizokuwa nazo unaenda kupoteza. Ina maana wewe unaenda kufilisika. Ina maana wewe maisha yako yanaenda kupata changamoto kubwa sana. Kwa unapoota ndoto ya kwamba bahari imekauka, kuwa na tahadhari kubwa sana, unaelekea kwenye matatizo makubwa ya kupoteza kile ulichokuwa nacho. Unaweza ukapoteza mke, unaweza ukapoteza vitu vya aina mbalimbali katika maisha yako. Vile vile ukaenda ukakuta kwamba umefika ukakuta kwamba mto umekauka. Yaani katika ndoto unakuta mto umekauka kabisa. Sasa ukiota mto umekauka, nazo ni ishara mojawapo kwamba wewe unaenda kuingia kwenye matatizo. Kitu kingine unachoweza kuota, unatembea porini ukakuta katika ndoto, yani unaongea katika ndoto, sio umeyaona katika macho, katika ndoto unakuta kuna mzoga. Mzoga huu ambao tayari umeshakufa siku nyingi, umekuta kuna mifupa, umeota mifupa ya mzoga uliokufa, uwe wa ng'ombe, uwe wa binadamu, uwe wa kitu chochote, ili mradi umeota umekuta ni mzoga, ujue kwamba wewe unaenda kufilisika. Kama ni mtu mfanyabiashara, chukua tahadhari. Kama ni mtu ambaye ni mkulima, jua wakati unaokuja katika upande wa mazao unaenda wewe kukosa mazao. Ujue kwamba mazao yako yanayo uliyoyalima, kipato chake utakachokuwa umekiingiza ndani ya mazao kitakuwa ni cha kiwango cha chini sana. Au unaweza ukakuta kwamba umeenda kama umelima mpunga ukakauka, kama umelima mahindi ukakuta mahindi yasiote vizuri. Hizo ni ishara moja moja zinazokupa tahadhari ya kitu gani cha wewe kuchukua tahadhari ili usiingie kwenye hizo changamoto. Kwa hiyo kwa urahisi nafikiri mmenielewa, na kwa wepesi zaidi mmenielewa kwa taratibu, kwa uchache huo wa ndoto hizo mmenielewa kwamba ni kitu gani cha kufanya wewe. Ni moja kwa moja ni kunipigia mimi Dr. Chikalamoto unapokuwa umeota hizo ndoto, ili nikueleze hizo ndoto jinsi gani unaweza kujikwamua au unaweza kuepukana na hiyo tahadhari kwa kutumia njia gani, kwa sababu ukiota ukipuuzia, ujue kwamba utapoteza kweli kile ulichokuwa nacho. Kwa hiyo wewe kufanya biashara, Kuwa na tahadhari utakapokuwa na ndoto hiyo, kuwa tahadhari. Wewe mkulima, kuwa na tahadhari, na hata kama wewe ni mtu ambaye labda unafanya hata biashara ndogo ndogo, sijajalishi kwamba unafanya biashara kubwa kiasi gani, na hata kama wewe labda ni mfanyakazi, ujue kwamba kwenye kazi yako kunaenda kutokea changamoto kubwa, unaenda kupoteza kazi, unaenda kupoteza ajira. Kwa hiyo ishara hizo za kuota bahari imekauka, za kuota kwamba nani mto umekauka, za kuota labda umekutana na mzoga ambao tayari umeoza, umekuta mifupa mitupu, skeleton zile, ujue kwamba unaenda kuingia kwenye changamoto sana. Na sifikiri kwa siku ya leo tuishie hapo, ila tuendelee kufuatilia hii chaneli yetu na kuendelea kuwa katika familia hii ya Dr. Chikalamoto ili tuendelee kupata elimu mbalimbali ya kujitibia na kupata ufumbuzi. Kwa hiyo utakapopata changamoto kama hizo, hebu naomba unipigie kwa simu ya 0784 9940 48. Asanteni sana na karibuni sana, na tuendelee kufuatilia chaneli zetu hizi.